Mashallah.
Salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Naona mahaba moto moto, eh? Mahaba niue, mahaba niteketeze. Ah, mashallah. Kweli ndugu yangu pata chombo kile. Utaweza kweli lakini?
Ah, bwana Shaibola bwana.
Au nguvu ya soda.
Bwana Shaibola bwana, mambo yako bwana. Nashukuru lakini bila wewe pale kunisaidia, si unajua mimi mwenyewe mambo haya kuongea ngumu kidogo.
Sawa sawa.
Lakini tunashukuru hivyo hivyo.
Imani usingizi unapatikana.
Basi mimi nafikiri nataka unipe kodi yangu bwana.
Ah, ndugu yangu, asubuhi yote hii.
Jitahidi basi unilipe bwana kodi yangu bwana.
Sawa bwana.
Haya.
Mashallah. Ndoa ziongopi. Jamani, hivi karibuni nitaoa mke wa pili.
Kulikoni bwana Chaibora? Nguvu nazo au unataka kusaidiwa?
Network inakamata vizuri. Sema nyinyi hamjui kitu. Kuna watu wengine pepo zao zimeshaza hapa hapa duniani.
Ah, umeanza porojo zako tu.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam. Huyu bwana ndio atasababisha mimi nikawa mke wa pili. Kikao hichi kinamhusu wewe leo. Sasa huyu bwana mwenzetu anaogeshwa nyumbani kwake. Mimi hivi na utuzi wangu nilokuwa nao, sijawahi kuogeshwa hata siku hii. Sasa sijui kama kuna mwenzangu yote hapa ashaye kuogeshwa.
Ah, hiyo ngumu shehe.
Jamani, nalipia hii kijiweni hapo.
Ah, asante.
Haya, assalamu alaikum.
Maneno kuntu hawezi kukaa.
Alaikum salam.
Mtoto anakula raha balaa. Mtoto ana chombo cha hatari.
Eh?
Ah, ye. Sijai kuona. Mtoto anamuonyesha mahaba. Jamaa azungumzi huyu. Sio akakimbia hapa.
Kakimbia.
Ataanza kukaa atakaje?
Kakimbia kweli hawezi kukaa.
Atakaje?
Maneno kuntwa.
Sasa tena.
Wewe Abudi wewe. Alhamdulillah. Biashara zangu siku hizi zinaenda vizuri. Na hapa hapa mambo yanapokuwa mazuri ndo wakati wa kufanya mambo makubwa hapa. Jumla madeni yote kwa mwezi huu mpaka sasa 500,000. Faida ya mwezi huu nimepata 1,000,000. Siamini yani. Mungu mkubwa. Kweli hata mbuyu ulianza kama mchicha. Sasa hii nusu ya faida niweke kwenye kibubu na nusu yake niweke kwa ajili ya chakula na dharura dharura ndogo ndogo hizi. Au nitashauriana vizuri na mke wangu Sheha. Si unajua ninavyompenda Sheha mke wangu.
Boda boda. Boda. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Heri.
Safi, naomba nipeleke Wingini.
Karibu, panda, shika. Umekaa?
Ndio.
Ukiona inashindikana unashika kiuno eh?
Eh?
Usiogope. Mimi naitwa Juma Dede, dereva mashuhuri sana wa pikipiki. Alafu tu baba nikwambie nina pikipiki zaidi ya moja.
Mara hii ushalala mke wangu? Shekha. Shekha. Shekha mke wangu. Amka tutafute mtoto. Shekha.
Sasa msia, yaani kuna kitu hivi mara nyingi huwa nakiwaza sana kila ninapokuona. Mimi natamani kujua hivi wewe unajishughulisha na vitu gani? Wow. Sasa hii ndio kazi inayokufaa.
Sio kila ndoto hutimia. Sasa hivi nishakuwa mke wa mtu na mume wangu sidhani kama anaweza akanielewa nikajihusisha na mambo ya fashion, lakini asiponielewa itabidi tu niache, maana yule ndio mume wangu.
Vipi? Mbona ule? Kula.
Nakula, lakini Abudi, mimi kuna kitu kinanisumbua.
Hmm?
Abudi, unajua mimi ndoto zangu zilikuwa kuwa mwanamitindo, na katika pitapita zangu leo huko nimekutana na tangazo. Sasa sijui unaweza ukaniruhusu nikaenda kushiriki mambo ya fashion. Alafu kitu kingine Abudi, kunipa pia pesa ya kwenda kujiunga.
Moja, tatu, 5, 6. Mungu wangu naota. Abudi, asante. Ndoto zangu zinaenda kutimia. Asante Mungu. Abudi. Abudi.
Shea, hivi unajua mimi nateseka sana kwa ajili yako?
Msikiza nikwambie, mida hii mume wangu anatoka kazini. Kwa hiyo kitukuta hapa sio tabia nzuri.
Shea, tatizo lako liko hapo. Kila siku unaongea kuhusu mume, mume ni kidonda cha roho.
Sikiza nikwambie, habari ya kumkashifu mume wangu sitaki. Umenielewa? Mimi hapa unaniona napendeza kwa ajili ya mume wangu, afu unaanza kumkashifu, sipendi.
Sawa. Sawa, sitasema tena kuhusu mumeo. Lakini naomba basi unisaidie kitu kimoja. Even a kiss.
Naomba ujiheshimu. Sijui umenielewa? Tena ujiheshimu. Mimi ni mke wa mtu.